Nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana, na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha, muniombe msamaha. Msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize kwa mara ya kwanza leo tumeona yale ambayo alikuwa anazungumzwa mitandaoni ya kwamba wasanii wake watakuwa sio sehemu ya wasanii wa KONDEGANG yamejitokeza. Unahisi kuna tatizo gani kwa Harmonize?
Hili ni swala ambalo nishawahi kulizungumza. Kama watu ni wafuatiliaji wazuri wa hizi media, online medias, nilishawahi kufanya interview sehemu moja nikasema kwamba Harmonize ndio hakufanya vibaya yeye kutoka Wasafi kwenda kujisimamia mwenyewe kuanzisha management yake, I mean kampuni yake ama whatever group lake. Ila nilisema kwamba Harmonize amefanya vitu out of target. Nikisema out of target manake alikuwa anatakiwa kufanya hicho kitu akishafika sehemu fulani. Umeshanielewa? Kutoka sio kwamba alifanya out of target. Alitoka sawa, ilikuwa ni muda muafaka kwake yeye kwa sababu asingekaa miaka yote Wasafi. Tayari alikuwa tayari ameshafika sehemu. Lakini huko aendako pia alikuwa anahitaji muda akue kidogo, aendelee. Mimi nikisema Harmonize bado ni mdogo, kuna watu watakuwa wananipinga. Nikisema bado mdogo, watu walinipinga wakasema wewe mjinga, walitukana sana kwenye mitandao. Nikasema ukimuita mtu mdogo, mtu akikuita mdogo, muulize umenilinganisha na nani? Kwa mfano mimi nikikwambia wewe ni mdogo, HBTV ni ndogo, ni usilalamike kusema mimi ni
Kwa nini unasema HBTV ni ndogo?
nasema ndio nasema nikisema HBTV ni ndogo, usilalamike. Jiulize ama niulize mimi, umenilinganisha na nani? Inawezekana nikawa nakulinganisha na CNN. Nilisema Harmonize ni mdogo, watu wakaanza kunitukana. Harmonize huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz. Diamond alishafika level ya kumsimamia mpaka Harmonize kumkuza mpaka akawa mkubwa hapo. Kwa hiyo nilizungumza, nilisema Harmonize yeye mwenyewe anahitaji uangalizi, yeye mwenyewe anahitaji powerful administration ya kumsimamia, management kubwa ambayo iko powerful, imsogeze afike sehemu, then aanze kushika wenzake au aendelee kuwakuza aende nao. Kwa hiyo alimchukua Killy, alimchukua ni yule mwenzake, aliwachukua sio akina Country Boy, lakini matokeo watu wameyaona. Nilitukanwa sana, na ni mimi ninataka wananchi waniombe msamaha kwa kupitia box la comment hapa chini. Ninahitaji kuombwa msamaha, muniombe msamaha. Msiponiomba msamaha nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe.
Kitenge, kwanza hizo kauli za kwanza wakati unaziongea, ulipewa taarifa na mtu yeyote kwamba wataondoka ama ilikuwa unabashiri?
Mimi bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, sio kwamba nabahatisha. Mimi nipo kwenye industry muda mrefu, nipo kwenye entertainment industry muda mrefu. Mimi nilijua, niliangalia na uwezo wa Harmonize yeye mwenyewe. Ni mtu ambaye alikuwa anahitajika aende afike sehemu then aanze kuvuta wenzie. Lakini nikimwangalia uwezo wake nikaona na tayari ameshakusanya na watu, amewabeba, anaenda sio anasema anawasimamia. Nikasema hii ngoma ifiki mbali. Yes.
Uliangalia kwenye upande wa ukubwa wa kwake yeye kama yeye, maana
Ukubwa wa kwake yeye kama yeye kwanza alikuwa hajafika.
unamaanisha bado ni mtu wa kujitafuta,
Watanzania ni watu ambao wanaweza kukukuza na maneno. Watanzania ni watu ambao wanaweza wakakukuza na maneno. Hutakiwi kukuzwa na maneno. Sanaa ilivyo siku zote unatakiwa ukuzwe na kazi ambayo unaifanya. Fanya kazi nzuri, fanya kazi kubwa, kuwa mbunifu, jiongeze, utakuwa mkubwa. Lakini usikubali watu wakakukuza kwa sababu wanamchukia fulani. Unajua hata mimi nina uwezo nikaja nikaikuza HBTV. Sijasema kama ni ndogo ni kubwa. Nina uwezo kwa sababu nimemchukia fulani, nimeichukia media fulani. Nikija kwako nakwambia ndio wewe mwanangu, ndio wewe, nenda.
unamjaza.
Ndakujaza. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize alijazwa na watu wanaomchukia Diamond na watu wanaomchukia Alikiba, ndio maana akapata nafasi ya kuwa pale. Kwa hiyo Harmonize alikuwa pale juu kwa huruma ya Watanzania.
Sio uwezo binafsi.
Sio uwezo binafsi. Anaimba ndio simchukii na ninapenda nyimbo zake. Mimi kwenye gari yangu hii kuna ngoma zote unazoziona za Harmonize. Namsikiliza kwa sababu ana muziki mzuri.
So it means ni fact.
Ni fact, ukweli. Mimi nahitaji kuombwa msamaha. Mniombe msamaha kwa sababu nilishasema Harmonize hawezi kumsimamia mtu yoyote. Yeye mwenyewe anahitaji kusimamiwa. Inahitaji kuombwa msamaha hapa chini kwenye comment, watu wa comment waniombe msamaha na mimi nitawasamehe.
Lakini Kitenge wakati Harmonize anachukua kina Killy anawatambulisha na Country Wizzy pia kipindi kile alisema yeye pia ni sehemu ya wasanii ambao wanakuwa managed na KONDEGANG Worldwide. Yani anakuwa yeye sio mtu ambaye anawa manage, bali yeye na hao wote wanakuwa under management. So hauoni kama kauli yake inampa nguvu zaidi ya kwamba KONDEGANG ndo labda yenye makosa na sio Harmonize?
Hapana. Sasa huwezi kusema uko managed under label na wewe ukawa una sauti zaidi ya meneja wako. Hiyo ni kitu haiwezekani. Yeye ndio ana sauti always. Harmonize ana sauti kumzidi hata meneja wake. Wewe fuatilia, chunguza, alafu utakuja kuniambia. Ana sauti kuzidi meneja wake. Kwa hiyo huwezi kuwa una sauti kuzidi meneja wako alafu useme wewe uko under management. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Harmonize hata akitaka kualika wasanii anatumia akaunti yake yeye ya Instagram, anawa DM wasanii anawaambia njooni, ashamwalika mpaka mdogo wangu Ebitoke njoo huku na anachati naye hivi fresh.
Kutumia akaunti yake.
Meneja asingekuja. Wasafi kuna management. Wasafi pale unajua, that's why nasema Diamond Platnumz ana safari ndefu sana ya kuendelea kuwepo, sio kupotea, kuendelea kuwepo, kwa sababu yeye alikaa chini akakubali akasema mimi mmoja siwezi kujimanage mimi mwenyewe. Unajua kwa msanii unaweza ukawa mkubwa kuzidi uwezo wako. Kuna wasanii wanajisimamia leo wenyewe. Wenyewe wanajisimamia, anajipelekea nyimbo yake redioni, anajipromote, anaendelea kukua. Kuna kipindi anafika amekuwa mkubwa kuzidi uwezo wake yeye. Kwa anahitaji watu wengine wenye nguvu wamshike, wamtengenezee mihimili, aendelee kwenda. Ndio Diamond ilivyokuwa. Ilifika kipindi Diamond alikuwa mkubwa kuzidi uwezo wake, akaengage ma managers wengine akina Sallam SK, Akili Kubwa, akina Babu Tale, muona akina Mkubwa Fella, wakakaa pale watatu waendelee kupush, kutia nguvu aondoke, ndio huyo hapo kaondoka. Kwa hiyo Wasafi anavyokuhitaji wewe, kuna management, kuna structure kubwa, kuna mtu anahusika na mialiko, kuna mtu anahusika na mavazi, kuna mtu anahusika na mipango, kuna mtu anahusika na masuala ya promotion, kuna mtu anahusika na masuala ya kwenda sio kuongea na nani, kuna mtu kuandika maproposal. Yani ile ni institution, ile ni taasisi. Wasafi ni taasisi. Lakini taasisi moja haiwezi kukaa kuendeshwa na mtu mmoja tu peke yake, haiwezi kuwa taasisi.
So Harmonize ana maamuzi makubwa kuliko hata watu wengine.
Sasa yeye mtu anaweza kumwamulia hata muda meneja, rafiki yangu meneja anaamuliwa kesho njoo saa 4, kesho usije. Sasa huyo utakuwa ni msanii. Akiamka kavuruga anamwambia meneja wake, bana usije bana kesho. Sasa mtu gani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,